Naam, mambo vipi mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na collabo duo. Bwana, hizi ni duo. Tukisema duo bwana, tunamaanisha kwamba pale ambapo wasanii wawili wanapokutana kwa ajili ya kufanya kazi, na hususan hii inakuwaga ni mara kwa mara. Ndio maana watu waga sometime wanasemaga kwamba hii ni duo. Yani ukisikia duo maana yake ni kwamba ni wasanii wawili ambao wanakutana mara kwa mara, jambo ambalo kidogo sasa hivi linaonyesha kweli kuna wasanii bwana nyota chafu. Hiyo naweza tu kusema wazi kwamba unajua kama msanii fulani na msanii fulani wanafanya kazi pamoja, wameshatoa ngoma zaidi ya moja mara kwa mara, alafu zinaenda, basi lazima watu wawa consider kama wasanii ambao ni duo. Lakini kitu ambacho kimetushangaza hapa, kuna duo tatu zimetoka, lakini duo tulidhania kwamba itakuwepo ya Diamond na Rayvanny, lakini hiyo haijachukuliwa kama duo, japokuwa wamekuwa wakifanya kazi nyingi sana kwa pamoja. Hawa jamaa wameshafanya kazi nyingi mno za pamoja, lakini hawa watu inaonekana kwamba hawajawa consider kama duo kutokana na kwamba huenda labda ngoma ambazo wanazifanya pamoja huwa haziendi. Umeona? So hapa bwana kuna duo tofauti tofauti ambazo tumekutana nazo, na hii issue bwana haijaanza leo wala jana. Hii mambo ya kufanya kazi kama duo artist ni issue ambayo wameanzaga zamani. Unakumbuka kipindi ambapo Mwana FA anafanya kazi na AY. Ile ilikuwa pia ni moja kati ya duo bora sana hapa Tanzania, Mwana FA na AY, Roma na Stamina. Umeona? Ukiachana na Roma na Stamina au FA na AY, pia vile vile kulikuwa kuna Chege na Temba. Umeona? Kwa hiyo hizo zote ni duo ambazo zilikuwa unajua kabisa kwamba Chege akifanya kazi na Temba ni chuma kinaenda hewani. Umeona? Lakini vile vile FA na AY walishatoa ngoma nyingi tu, habari ndio hiyo. Bwana, na nyimbo nyingine kibao ambazo zilikuwa poa sana kati ya hawa watu wawili. Lakini pia vile vile Roma na Stamina ni kitu ambacho kinaeleweka kabisa, wa jamaa mpaka wakaamua watengeneze kama kundi ambalo lilikuwa linaitwa Rostam. Umeona? Japokuwa sasa hivi limeisha. Sasa duo nyingine bora hapa Bongo ni hizi hapa tatu. Bwana, kuna Jux na Diamond Platnumz. Hawa jamaa wameshatoa kazi kadhaa na zimeenda. Kwa hiyo watu wamewaconsider kama duo. Kuna Darasa na Ben Pol. Hawa jamaa pia wameshatoa kazi kadhaa ambazo pia vile vile zimeenda. Ndio maana watu pia wamewaconsider kama duo. Kuna Harmonize na MARIOO. Hawa pia ni wasanii ambao wametoa kazi nyingi pia, kazi kama tatu hivi sasa hivi, jumla ziko ngoma tatu ambazo pia zote zimeenda, na ndio maana watu wameconsider kama duo. Sasa swali linakuja kwamba duo ipi ni kali? Duo ipi kati ya hizi, yani combo ipi, combination ipi kati ya wasanii ya hizi kapo tatu ni kali zaidi? Lakini kabla hatujafika mbali, nataka nikukumbushe tu mdau uweke maoni yako, lakini pia vile vile hakikisha una subscribe ili uwe wa kwanza kabisa kupata habari pale tunapopandisha habari mpya hapa Trend TV. Hakikisha una subscribe ili usipitwe, na pia weka maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment. So tukirudi kwenye point ni kwamba wadau bwana wanauliza kwamba kombo ipi ni kali kila wanapokutana, yani kati ya Harmonize na MARIOO, Darasa na Ben Pol, Diamond na Jux. Kwa hiyo hapo wadau bwana wamepewa uwanja waweke maoni yao, na comment kweli zimekuwa ni nyingi sana, kwa sababu imeonekana kwamba ni moja kati ya topic ambazo ni very interesting. Ni topic ambayo wadau wengi sana wamekuwa interested sana kuweka maoni yao. Kwa mfano hapa kuna mtu hapa amekuja amesema kwamba bwana, namba tatu ndio ipewe iwe namba moja. Hakuna combo iliyowahi kutoa hiti kama Enjoy. Umeona bwana? Wadau wanakuambia kwamba hakuna hiti ambayo imetengenezwa na combo katika hizi tatu kama hiyo ya tatu ya Diamond na Jux kupitia wimbo wao wa Enjoy. Kwa hiyo which means kwamba huyu Salim amecomment akiwa anamaanisha kwamba hiyo issue ya ngoma ya Enjoy ndiyo combo bora zaidi. Kwa mtu anaitwa Kababa Suma underscore amesema kwamba bwana, nadhani mnajua kabisa kwamba unyama hapo jamaa wa namba 2 walioufanya kwenye Sikati Tamaa, Maisha na Muziki na My Life ni balaa zito. Kuna namba 2 pia hii Ben Pol na Darasa wametoa ngoma tatu ambazo pia ni kali, kama vile Sikati Tamaa, kuna Maisha na Muziki pamoja na My Life. Umeona? Kwa mtu mwingine hapa amekuja amecomment ameandika kwamba bwana, kombo ya MARIOO na Harmonize hawa jamaa wataendelea kutoa hiti kila wanapokutana. Umeona? Kwa hiyo kuna mtu mwingine hapa anaamini kwamba sio tu kwa hizi ambazo tayari zimeshatoka, lakini hata in the near future, yani huko mbeleni inaonekana kabisa kwamba hii itakuja kuendelea kuwa ndo kombo kali zaidi kati ya Harmonize na Na MARIOO, kwa sababu hawa jamaa wameshaachia ngoma tatu, unaelewa, kama vile Naogopa. Naogopa ilikuwa ni kali. Yani Naogopa bwana ilikuwa ni kali sana. Hiyo ni issue ambayo tunaelewa kwamba Naogopa Harmonize na MARIOO ilikuwa ni moja kati ya ngoma kali, lakini ukiachana Naogopa, hata hapa juzi pia Far Away pia ni ngoma kali vile vile na melody fulani hivi kali sana, Don't You Go Away, moja kati ya ngoma kali sana ambazo zimeshawahi kutoka. Lakini ukiachana hiyo pia vile vile tunaelewa kabisa kwamba Darasa bwana na Ben Pol walishaachiaga ngoma inaitwa Mziki. Watu mpaka walienda jela kisa ile ngoma. Nadhani unakumbuka kulikuwa kuna jamaa alikuwa anaendesha basi, alafu nyimbo ya mziki ilikuwa inapigwa, jamaa akawa anatoka pale kwenye steering anakuja huku nyuma anacheza, afu anaenda tena anadaka steering anaendelea kuendesha, kitu ambacho kilimfanya yule jamaa akakamatwa na akafungwa. Umeona eh? Lakini hiyo yote ni kutokana na ubora au ukali wa kazi ambayo ilikuwa imetoka, ambayo hii ilikuwa ni kombo ya Darasa na Ben Pol kupitia ngoma yao ya mziki. The same thing applies pia Enjoy imeonekana kwamba ni ngoma ambayo imesumbua sana. Yaani hii Enjoy ni moja kati ya ngoma ambazo zimesumbua sana hapa Bongo. Umeona eh? Na hata hapa pia tukiangalia kuna wadau hapa wamekuja kuweka maoni yao wakisema kwamba bwana Sugua na Enjoy hizo ni ngoma kali sana, Jux na Simba. Kuna comment nyingi tu zimeonyesha hivyo. Umeona? Kwa mtu mwingine anasema kwamba bwana utashangaa watu wanasema kwamba ni namba moja, yani MARIOO na Harmonize, ila watu kwa kuua vipaji vya watu wanajitahidi. Kwa mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana Sugua ilikuwa ni ngoma kali. Kwa mtu hapa amekuja amecomment Enjoy ni ngoma bora. Umeona? Kwa hiyo akiwa anamaanisha kwamba kombo ya Jux na Diamond ndio kombo bora zaidi hapa Bongo kwa sasa. Kwa mtu mwingine hapa anasema bwana Diamond hata angewapanga wote pamoja, Chibu ni combination tosha. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu mwingine anasema bwana namba 2 Darasa na Ben Pol ni hatari mzee. Kwa msema bwana I'm a big fan of Konde, ila Mondi na Jux wanafanyaga kazi kali sana. Sema Konde na Chinga they got a big chemistry, lakini sio MARIOO. Umeona? Kwa kuna mtu hapa ambaye amefanya uchunguzi wa ndani sana, anakuambia kwamba Konde akifanya kazi na Ibra msanii wake pale Konde Gang huwaga wanafanyaga chemistry, wana chemistry nzuri na wanatoaga ngoma kali, lakini sio MARIOO. Umeona? Kuna mtu amekuja kuandika hivyo. Haya, kwa mtu anasema bwana bora ni Enjoy, ni ngoma kali jamani, mseme ukweli. Kuna mtu ameandika hivyo. Kwa mtu anasema bwana Harmonize na MARIOO. Kwa mtu anasema bwana hiyo namba 2 ni moto wa kuotea mbali. Akisema namba 2 anamaanisha Ben Pol na Darasa. Anadai kwamba hiyo ndio kombo ya moto kuotea mbali. So ukiwa kama mdau na wewe pia hebu weka maoni yako katika comment section. Unahisi kwamba kati ya MARIOO na Harmonize, Darasa na Ben Pol, Diamond na Jux, kombo ipi huwa inatoa kazi kali zaidi? Weka maoni yako hapo chini katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay, na pia subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.